Manake kuna watu, kuna sehemu tulifika wakadai kwamba yani wakawa wanajua mimi mzungu eti nimeenda kuwanyonya damu vijijini huko Mbarali.
Wanakimbia.
Watoto wame mbio mbio, hao wanyonya damu. Kasema kitu gani? Wamekuja na chanjo hao. Tukawaambia sio. Kwani chanjo ni ugomvi? Wanakuja kutuchanja. Naona wananzengo wanaanza kukusanyika. Ikabidi tuambie jamani, sisi sio. Sisi sio watu wa afya. Sisi tumekuja at least kuwagaia barakoa, umeona, kuangalia jinsi gani tunaweza tukaweka maji tiririka na kuongea na wajasiriamali, ndio wakapoa poa. Baada ya kutukagua sasa na kukagua gari, kuona gari hili kweli halina msalaba mwekundu na hawana haya magloves gloves, lakini tulivyoshuka na barakoa ilibidi tuzivue, wangetuchapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION straight, niko na mrembo BABY_MADAHA. Nadhani tunamfahamu kwa mambo mengi kuanzia Kausha na nyimbo nyingine kadhaa ambazo zimesha trend zikafanya vizuri Tanzania. Najua pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo ushazisikiliza sana. It's been a long time. Baby, fresh.
Mambo ya niko
Kinyamwezi Kizungu naona bwana unatisha siku hizi.
asante bwana.
By the way, nimekuja kupiga na wewe kulingana na baadhi ya vitu ambavyo umeshavifanya. Kuna mambo mengi, kuna mitandaoni pia kuna vitu vingi. Hatukuoni sana ukiwa unajichanganya navyo kihivyo, uko busy na maisha yako. What is going on?
Ndio nilivyo, yani sitakagi mambo ya kujichanganya. Unajichanganya vipi sasa na hii corona? Unaweza malaika wa Mungu akakupitia bure, alikopa amekosa mtu akupitia hivyo. Lakini all in all mimi I'm so introvert. You see, napendaga nifanye maisha yangu, style yangu hivyo. I have a very small cycle. Kwa hiyo na avoid watu. Mimi naogopa sana watu kwa sababu watu bana wakiamua kusagia kunguni ni issue. So kwa kazi zetu hizi tunazozifanya, I say nisije nikapata pressure mara mbili. Huku mziki, huku sijui nini, huku tena watu, hapana. Kwa hiyo nikawa nimechoose kwamba mimi ni mtu fulani hivi ambaye yani ukinisema najitenga utakuwa umekosea, lakini mimi ni mtu wa kutulia sana, me myself and I.
Bwana, nakubali sana kwa sababu pia ukimya wako tunaona unakuja na mambo mazito. Juzi last time ulinitangazia kwamba kuna bonge la production umeiandaa. Inaendeleaje?
Production inaenda poa, ni production mpya, production house ambapo tunafanya video na audio, na video ndo mlioiona ile pale. Tulianza na Kausha, nakuja kitu kingine kipya. So yeah, hii inaitwa back to back. Yani hivyo hatutangazi, sijui hatuendi sijui kwenye ma media sijui nini. Tunakutana tu YouTube, that's all. Unaona siku hizi soko limehama. Sasa hivi ni shows, YouTube, bas, that's all.
Natuvimbia?
Unajua ukishajiweka kwamba okay, mimi nafanya kitu hiki kwa staili hii. Unajua mziki sio kiki. Mziki ni wewe mwenyewe na content yako. Umeona, ukitegemea kiki kuna siku zitabuma. Alafu end of the day kiki inaendaga inachuja. Utafikia sehemu utakuwa na wrinkles, sijui utafanya kiki gani. Inabidi ukasome tuition kwa Bi Mwenda.
Unajikuta mwenyewe huwezi kuendelea kwenda kupambana na vijana.
Yeah, of course.
Okay, sawa. By the way, kwanza umesema sasa hivi hujichanganyi sana kwa sababu ya hali ambazo zinaendelea Tanzania. Tunajua watu wanapiga chanjo siku hizi, corona na vitu vingine. Kwako imekaa vipi?
Yeah. Unajua hili swala la chanjo ni swala la kimaadili, ni la mtu mwenyewe binafsi na afya yake. Umeona, na serikali imeshasema ni hiari. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tujikinge na corona, tuvae barakoa, tunawe maji tiririka, na ukiamua kwa kujua umuhimu wa chanjo, nenda kapige chanjo.
Jambo la muhimu sana. By the way, ningetamani kufahamu this time around ulikuwa una safari ya kuelekea Mbeya. By the way, hebu tusimulie kwanza imekaa vipi ile safari yetu?
Okay, ile nimeenda kwenye BABY_MADAHA Charity Tour na Tipesa. So Nimeenda kule kama balozi wa Tipesa, lakini vile vile nimeenda kama mkurugenzi msaidizi wa Voice of Women Organization. Ni taasisi sio kwa serikali ambapo tumeenda kuongea na kina mama. Sisi taasisi yetu inadili zaidi na kina mama, vijana, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na magumu, pamoja na yatima, bila kusahau watu wenye ulemavu. So tulienda kule, tumepokelewa vizuri sana. Uzuri ni kwamba tumefuata protocol zote kuanzia jiji, kukutana na maafisa maendeleo, tumekutana na wenye viti wa serikali za mitaa, tumekutana na viongozi wa UWT. Kwa hiyo tumeona watu kwa sekta mbalimbali, tumetembelea vyuo tofauti, shule tofauti, kujionea watoto ambao wanaoishi katika mazingira magumu, inakuwaje, wanasoma vipi, mahitaji yao. Tumefanya charity kule. Kwa kweli ilikuwa ni ziara fulani ambayo ina mafanikio sana. Tungependa kuendelea, lakini sasa hili wimbi la tatu la corona likatusambaratisha. Kama unavyoona hata ziara za Mheshimiwa Waziri Mkuu unaona wamezisitisha. Kwa hiyo ikabidi sasa turudi Dar, lakini all in all tumewapa elimu wajasiriamali na vile vile tuko katika process ya kuwatafutia wadau kwa ajili ya kujikomboa kiuchumi. Yeah, kwa sababu kifikra tayari tumeshawakomboa. Kwa hiyo kilichobaki ni kiafya na kiuchumi. Umeona, tumewapa elimu kuhusiana na corona, tumewapa elimu kuhusiana na chanjo. Maanake kuna watu, kuna sehemu tulifika wakadai kwamba yani wakawa wanajua mimi mzungu eti nimeenda kuwanyonya damu vijijini huko Mbarali.
Wanakimbia.
Watoto wame mbio mbio, hao wanyonya damu. Kasema kitu gani? Wamekuja na chanjo hao. Tukawaambia sio. Kwani chanjo ni ugomvi? Wanakuja kutuchanja. Naona wananzengo wanaanza kukusanyika. Ikabidi tuambie jamani, sisi sio. Sisi sio watu wa afya. Sisi tumekuja at least kuwagaia barakoa, umeona, kuangalia jinsi gani tunaweza tukaweka maji tiririka na kuongea na wajasiriamali, ndio wakapoa poa. Baada ya kutukagua sasa na kukagua gari, kuona gari hili kweli halina msalaba mwekundu na hawana haya magloves, lakini tulivyoshuka na barakoa ilibidi tuzivue, wangetuchapa.
Bwana, kumbe bado zile mila zetu nakumbuka hizo sisi tumekutana nazo long time. By the time tunakuwa kuwa wazungu wazungu, hata ikija gari watu wanakimbia, still bado umekutana na hizo.
Sasa hivi imeibuka sababu ya chanjo. Tatizo ni kwamba watu wanazusha kwamba ukichoma unakuwa zombi. Kwa hiyo huko vijijini watu hawana nini, hawana elimu. Kwa hiyo wakikuona wewe mweupe mweupe na Mbeya unajua watu wengi weusi. Kwa hiyo wakikuona mweupe mweupe sio na wigi lako, wanajua mzungu sasa amekuja kuchoma sindano za corona. Mwanangu wananzengo alitukusanyikia. Kudadeki tulikuwa na barakoa zetu ikabidi tuvue tuseme jamani sisi ni kama nyinyi. Ehe. Mambo ya chanjo kwa kweli elimu bado kule. Na wote wameshaambizana kwamba ukichoma unageuka zombi. Wanakufunga sasa wanaenda kutoa maini figo.
Bwana, inakuwa ni hatari sana. Okay, sawa. Nimeona of course, nikupe kwanza hongera kabla ya kusema nimeona hongera sana kwa hiki ambacho umekifanya. Changamoto zilikuwaje? Nimeona kuna changamoto hiyo ya wazungu. By the way, maji unapiga sana maji siku hizi.
Amna, rangi tu ya kawaida hii. Tena ndo kwanza tumefifia sababu ya baridi.
Okay, sawa. Ilikuwaje issue ya kule? Changamoto zilikuwa ni zipi kwenye tour yako nzima?
Okay, changamoto nadhani ni kwamba kwenye barabara kwa kweli serikali imejitahidi sana, barabara zinafikika. Umeona, changamoto ilikuwa tu ni elimu. Unajua elimu bado watu, yani mambo haya ya chanjo yamevuruga kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa mtu anakaa badala aje asikilize nini kinachotakiwa kufanya, anaanza kukimbia yani. Elimu bado, yani kuhusiana na chanjo, chanjo imevuruga watu. Umeona, tunajaribu kuelewesha na tunatafuta mdau at least aweze kutusaidia wataalamu wa afya ili hata sisi tunavyoenda kwenye charity zetu huko tuende nao. Kwa sababu mimi kwa uelewa wangu mdogo inabidi niseme. Lakini sasa labda tena wao sasa wakiona daktari nadhani ndio watakimbia zaidi. Ni bora hivi kawaida.
Ambao ni wananchi tu kawaida, mnapita mnafanya mambo yenu mengine.
Jini huko ndani ndani, unaelewa eh? Huko ndani huko Maileje wapi, yani ndani huko Mbarali, ndani ndani huko panaitwa Igalako. Umeona bado.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.